Magonjwa ya masikio ni mojawapo ya magonjwa ya afya yanayopuuziwa mara nyingi, ilhali yanaweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo kupoteza uwezo wa kusikia. Wataalamu wanaonya kuwa asilimia 60 ya uziwi kwa watoto unaweza kuzuilika iwapo maambukizi yatadhibitiwa ipasavyo. Katika taarifa ifuatayo, mwanahabari wetu Yvonne Kemuma alikutana na mtaalamu wa tiba ya masikio na kutuandalia makala haya. Tazama.
Magonjwa ya masikio bado ni changamoto ya afya ambayo mara nyingi hupuuzwa, lakini inawakumba wengi. Maambukizi haya yakiwaathiri watu wazima pamoja na watoto. Wataalamu huyagawanya kulingana na sehemu ya sikio iliyoathirika, sehemu ya nje, kati au ndani, kila moja ikiwa na dalili na hatari zake.
It tends to culture bacteria or fungus and it becomes an infection. So that we call otitis externa. It's basically infection of the outer part of the ear. So anywhere along this skin. It presents with pain, maybe pain after swimming, pain after going to the barber shop, pain after going to the salon. And then they also have discharge and you feel like your ear is full or swollen. And it also feels what you can call like there's something ringing, or sometimes you can have a ringing or a sound that makes it feel like there's a lot of pressure in your ear.
Maambukizi ya sikio la nje yanayojulikana pia kama otitis externa kwa kawaida hutibiwa kwa kutumia dawa ya aina ya maji. Maambukizi ya sikio la kati yanayopatikana zaidi miongoni mwa watoto, ambapo maambukizi mara nyingi hutokea kupitia mirija mifupi kati ya sikio na pua inayojulikana kama eustachian tube. Maambukizi haya hutibiwa kwa kutumia dawa ya kiantibiotiki na wakati mwingine upasuaji endapo sehemu ya ndani ya sikio almaarufu eardrum imechanika.
Fortunately, it's covered by bone, so it's quite hard for bacteria and infections to get in. However, when it comes, it comes when patients have other systemic infections or you have other conditions that predispose you to getting those infections. And mostly it comes after a flu because the infection will have come through the nose and then it finds its way into the inner ear. It will present with mainly hearing loss. So you can wake up and you realize that you have a sudden change in your hearing, and then sometimes you can have dizziness because this inner part of the ear, this one part is for hearing, the second part is for balance. So when there is an infection there, patients also present with some dizziness and or with a hearing loss that usually comes suddenly. The dizziness is usually accompanied with the vomiting. It does not rest. It usually you feel like the world is spinning. It is continuously, you're vomiting, you have a flu, you're very sick, and it can take up to 2 to 3 days before anything changes or any of those symptoms changes.
Tofauti na maambukizi ya sehemu ya nje ya masikio na ya kati, maambukizi ya ndani mara nyingi huhitaji matibabu makali zaidi. Kwa mara nyingi matibabu haya hujumuisha dawa za antibiotiki na dawa za mishipa. Iwapo matibabu hayatatolewa kwa muda mzuri, uharibifu wa kudumu unaweza kutokea ambapo waathiriwa hupoteza uwezo wao wa kusikia.
That is to say, when a child gets an ear infection and it is not treated, it can progress to become chronic. And when it is chronic, you just see that child with pus. They never cry, they never complain, they just have pus in their ears. Now, those are the children who, because it's not painful, if they're left unattended, then they later on develop a hearing loss. That is for children. But again, we said adults, it's rare. So we don't generalize when it comes to the adults. But the message is that 60% of hearing loss in children is reversible, and it is because it is from infections. What we do is for these patients after treatment, as soon as possible, we ask for them to get a cochlear implant. A cochlear implant is an electrode, it's an electronic wire, what we call a wire, that is inserted inside their inner ear so that it can stimulate. It collects sound outside, it stimulates inside, and it stimulates the nerves using that message. That is done within 2 weeks. The longer you stay, You know, when you have an infection, you heal, and when you heal, you scar, and the scar is very tough. So that scar makes it very tough for that kind of surgery to be done. But that is what you do for those patients, and it helps them to restore their hearing.
Duniani kote uziwi unaathiri mamilioni ya watu, huku Shirika la Afya Duniani likikadiria kuwa asilimia 60 ya visa vya uziwi miongoni mwa watoto vinaweza kuzuilika, vingi vikihusiana na maambukizi yasiyotibiwa.
We should take care of our ears. Most of the times the ears do not pain, and we often find patients often find themselves only thinking about their ears when they have a problem. So you should know that you don't need to clean your ears. You shouldn't put earbuds because earbuds increase your chances of getting infection of the external ear canal, that is otitis externa, and they also increase your chances of getting impacted wax. The ear is a naturally self-cleaning organ. In order to take care of your ear, if you notice any sound in your ear that is not physically present, then I'd advise you see an ear doctor, because ringing of the ears, which we call tinnitus, is a sign that there could be a problem, and sometimes that is the only symptom that you will get.
Madaktari wanasisitiza kuwa maambukizi ya masikio hayapaswi kupuuzwa. Uchunguzi wa mara kwa mara, matibabu ya mapema na uelewa wa dalili unaweza kulinda dhidi ya uziwi unaoweza kuepukika.